Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama, mchezo ambao ulikuwa mchezo muhimu kwetu, lakini niseme matokeo yaliotokezea hatuna budi, lazima tuyakubali. Kama unavyojua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tulipofanya kosa wenzetu wamelitumia ndio wamepata chance. Niseme kwa jumla nimeridhika na kiwango cha timu yangu, vile vile na niwapongeze Simba kwa mchezo mzuri walioonyesha, na kama tunavyojua aliojiandaa vizuri ndio alipata matokeo. Kwa hiyo niseme mchezo kwa jumla ulikuwa mzuri. Naoga, unajua kila timu ina game plan yake. Kwa hiyo sisi tulikuwa na game plan yetu kwanza, tumeanza na hivi. Tulikuwa tunajua Simba ni timu ambayo inaweza kutia goli ndani ya dakika 10 za kwanza kwanza mchezo. Kwa hiyo tulijaribu kwanza kutumia mbinu ile. Na then baadaye baada ya dakika 30 tukaamua sasa kwenda mbele. Kwa kweli penalty sio halali sana kwa sababu niseme kuwa mwamuzi mimi, lakini siwezi kumlaumu sana, lakini niseme labda alikuwa anaona tunaweza kurejesha goli moja kwa labda imalize mechi kwa kuwapa goli la pili, lakini niseme penalty haikuwa sahihi kabisa. Haikuwa sahihi kabisa. Ni penalty ya kuiomba striker kaiomba, kwa hiyo mwamuzi kampa. Hakutenda haki kabisa. Kwanza nashukuru kuuliza swala zuri kabisa. Unajua Prison na kikosi kipana kabisa. Kama unavyojua Prison under 20 wapo wengi na wakubwa wapo wengi. Kwa hivyo sasa hivi kikosi kimeimarika. Kwa hiyo tunapocheza hata under 20 usishangae kwa sababu performance yao iko vizuri zaidi. Na tunaona under 20 kama unavyoona wamecheza wanne na wameweza kufanya kazi nzuri tu. Na tunastahili kuwapongeza kwa mchezo wa leo. Mchezo mkubwa kama huu, kijana kama Cleophas kafanya kazi nzuri. Nakubali kwa sababu yule ni mchezaji, ni binadamu, kwa hiyo kusema kakosea, mwenzake apata mpira. Ndio nakwambia mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo kafanya kosa kwa bahati mbaya, mwenzake kachukua mpira akaenda kuscore. Kwa hiyo niseme ni jumla mpambano, lazima hayo yatatokezea tu. Kwanza nashukuru niwapongeze vijana wangu kwa sababu malengo niseme kwa upande wangu yamekamilika. Lengo la kwanza kwenye ligi kwanza kuhakikisha timu umeiweka salama. Na sasa hivi mimi niko katika nafasi ya 4. Kwa hiyo niseme bado ninapambana kuelekea katika nafasi tatu zilizobakia za juu. Kwa hivyo nimesema kwa Simba nimeipa advantage kubwa kwa timu ambayo inaweza ikamaliza matokeo ikawa bingwa.